Na mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa magazeti ya michezo. Mezani kwangu siku ya leo nimekuandalia gazeti la Champion, Bingwa pamoja na Mwanasports. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Na mezani kwangu siku ya leo naanza na gazeti la Bingwa. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa ya mbele inakuambia bilionea atoa mamilioni, Yanga ikae kileleni. Habari nyingine ni Omogi, kila mechi ni fainali. Habari hii unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa pili. Mane au Fellaini, Arsenal nawa kwa Ozil. Habari hii inapatikana ukurasa wa 10. Na hapa leo kuna ratiba ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Jumamosi hii kutakuwa kuna mchezo wa Ndanda pamoja na Majimaji, Ruvu Shooting na Singida United, Kagera Sugar na Yanga, Mwadui na Azam. Na siku ya Jumapili kesho kutakuwa na Njombe Mji pamoja na Lipuli, Simba pamoja na Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons pamoja na Stand United. Habari nyingine ni ajibu Shishimbi kama wafalme Bukoba. Habari hii unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa pili. Kisa Weah Wenger aingizwa chaka. Habari hii unaweza kuisoma ukurasa wa 23. Na pia Jumamosi hii tunaona huko ligi kuu ya England kutakuwa kuna mchezo kati ya Liverpool pamoja na Manchester United. Mchezo huu utapigwa saa 8 mchana. Mechi nyingine kutakuwa kuna Crystal Palace pamoja na Chelsea. Hii mechi inachezwa saa 11 jioni. Man City pamoja na Stoke City, mechi hii pia itachezwa saa 11 jioni. Nikigeuza kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Bingwa, habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili nakwambia imefichuka. Habari hii inatokea huko London, England, na unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 23. Kuelekea ubabe wake Mourinho leo Anfield. Kumbe Klopp alikataa kuinua Manchester United. Unaambia kisa Weah Wenger ingizwa chaka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22. Messi akataa ofa Man City. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Figo, Barcelona iko poa bila huyo Neymar. Habari hii unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 23 na inatokea huko nchini Hispania. Liverpool kurudi Monaco kisa Lema. Habari hii inatokea huko London, England. Pia unaweza kuisoma ukurasa wa 23. Kombe la dunia la mponza bilionea PSG. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Gazeti lingine lilokuwa nalo mezani kwangu ni gazeti la Mwanasports. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hii kurasa ya mbele na kuambia makocha hawa wanaitesa Yanga. Na pia tunaona ratiba ya ligi kuu imejirudia tena ambapo Liverpool watakutana na Manchester United. Msimbazi wachekelea mikwara ya Mtibwa da. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Kuna picha ya mchezaji wa Yanga hapa, Papy Kabamba Tshishimbi. Nikigeuza kurasa ya nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa inakuambia Nux, Liverpool yapewa mwamuzi kimeo kwao. Habari hii inatokea huko London, England, na kuna picha ya mwamuzi huyo anavyoonekana hapa. Gazeti lingine ambalo liko mezani kwangu ni gazeti la Champion, na hili ndio gazeti la mwisho kwa siku ya. Na mezani kwangu nina gazeti la Champion. Gazeti hili kurasa ya mbele imepambwa na habari kubwa kabisa ambayo inasema bilionea wa Oman amvaa Mo Simba. Ishi ya Bakhresa imekufa rasmi. Hans Poppe mkali Yanga ni ajibu tu. Yanga yaipandia ndege mbili Kagera Sugar. Yanga yamshtukia beki Mkongomani. Wachezaji Simba wadai medali zao za ligi kuu. Habari nyingine ni Kiboko wa Kamusoko aitibua mipango ya Simba, na kuna picha inayoonyesha mchezaji huyo wa Yanga. Nikigeuza kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Champion, habari kubwa kabisa inakuambia Barcelona yamfanyia kufuru Messi. Manchester yajitoa kwa Kane. Habari hii inatokea huko Hispania. Tukiachana na habari hiyo, naomba Manchester United yaonywa kwa Liverpool. Habari hii inatokea huko London, England, Liverpool. Wenger Sanchez kama Messi tu. Habari hii inatokea huko London, England. Unaambiwa kocha wa Arsenal Arsene Wenger amesema mshambuliaji wake Alex Sanchez ni sawa na Messi, kwani Messi anategemewa katika timu ya taifa ya Argentina na Sanchez naye anategemewa katika timu yake ya taifa ya Chile. Na huo ndo mwisho wa magazeti yetu kwa siku ya leo. Na hadi kufikia hapo niseme sina la ziada kwa wakati huu. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kuwa na Shutikali TV. Pia unaweza kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Kumbuka mchezo ni furaha.